Rais William Ruto kwa mara ya kwanza amevunja kimya chake cha masaibu aliyokuwa akiyapitia alipokuwa na naibu wa rais aliyeondolewa mamlakani Rigathi Gachagua. Rais Ruto alisema kuwa amekuwa mpweke kwenye uongozi wa taifa na hata kuelezea miradi na mipango ya serikali. Rais Ruto sasa amemhimiza naibu rais Kithure Kindiki kuwa mstari wa mbele kumsaidia katika kutimiza ahadi za serikali. Mwanahabari wa masuala ya siasa Daniel Kariuki alihudhuria hafla hiyo ya uapisho wa Kindiki na sasa anaarifu.
Hafla ya uapisho naibu rais wa tatu chini ya katiba mpya Kithure Kindiki, ndipo Rais William Ruto aliamua kumwaga mtama kuhusu usuhuba wake na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Rais akisema kwa muda wa miaka 2 amekuwa mpweke.
I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing.
Kwa kile ambacho huenda kilielezea kilicholeta uhasama baina yake na Gachagua, Ruto alielezea kuwa alimhitaji sana Kithure Kindiki.
I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing.
Rais alichukua nafasi hii kuelezea yale ambayo amekuwa akitekeleza kwenye serikali ya Kenya Kwanza na ambayo alihisi alikosa mtu wa kuelezea kwa Wakenya. Lingine lililoonekana kutoa uhondo wa uhasama wa Rais Ruto na Gachagua ni kutokana na siasa zake Gachagua za kuzingatia eneo alilotoka la Mlima Kenya. Rais akielezea Kindiki kuwa alimsikia vyema kwenye uapisho wake akiahidi kutumikia Wakenya kwa ujumla.
We are not here to serve ourselves or our families or our communities or our regions or our villages. We are here to serve the Republic of Kenya and the people of Kenya.
Matamshi ya Ruto ya kuwa mpweke yakiwa sawia na matamshi ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye kwa wakati mmoja pia alimzomea naibu wake wakati huo William Ruto kwamba alikuwa ameacha majukumu yake ya naibu rais. Wakati huo huo, rais ameelezea kuwa Kindiki ni mchapakazi na ana tajriba ya kutosha na kuwa alikuwa kwenye njia sawa ya kuwa uongozini wa taifa. Haya yanajiri huku wafisadi wakionywa, ambapo rais ametaka vyombo husika kuwashughulikia wafisadi nchini. Hili lilijiri wakati ambapo aliyekuwa naibu rais Gachagua alituhumiwa kuhusika kwenye ufisadi kulingana na mswada wa kumtimua. Rais William Ruto anaimani kuwa akiwa naye Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais ataweza kutimiza mengi katika miaka 3 ijayo, huku akitazamia uchaguzi wa mwaka 2027. Daniel Kariuki, KTN News, katika ukumbi wa KICC, Nairobi.